Somo la leo linasema kwamba kusudi la Mungu kuumbwa kwa mwanadamu. Kusudi la Mungu kuumbwa kwa mwanadamu. Haleluya. Tunaposema kusudi tunakuwa tunamaanisha nini? Nini maana ya kusudi? Kusudi ni wazo au lengo lililowekwa na Mungu ndani ya mtu ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Moja kwa moja neno letu linapatikana katika Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa 17. Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Tunaona hata kwa Ayubu. Ayubu Mungu alijitukuza kwa ajili yake, pamoja na magumu yote ambayo aliyapitia, lakini Ayubu hakuanguka, na ndio maana Mungu alijitukuza kwa ajili ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26 hadi ule wa 27 unasema kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na baada ya kumuumba mwanadamu kwa mfano wake alimpa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kilichopo hapa duniani mwanadamu ndo alipewa kukimiliki na kukitawala. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa maneno ya Mungu matakatifu yanasema kwamba alimuumba kwa mfano wake, alimuumba mwanamume kwa mfano wake na mwanamke aliwaumba yeye, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapa mwanadamu aliumbwa atawale vitu vyote unavyoviona hapa duniani, vyote mwanadamu ndo anatakiwa avitawale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuona hata kabla ya kuumbwa kwetu. Yaani Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alikuta tayari ameshamuona kabla ya mtu kutungwa katika tumbo la uzazi la mwanamke. Mungu alikuta tayari ameshajua kwamba katika tumbo la huyu mama ninaenda kumweka mtoto, ninaenda kumtoto aina fulani, atakuwa ni nani na atafanya nini kwa ajili ya nini mpaka atakapotimiza utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yeremia ile sura ya kwanza na mstari ule wa 4, neno la Bwana lilimjia Yeremia na kusema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Tunaona kabisa kwamba Mungu kumbe kabla hajakuumba anakuwa anakujua wewe ni nani. Ninakuweka katika hii familia au ninakuweka kwa huyu mama kwa kusudi gani? Ninakuweka kwa huyu mama kwenye hii familia kwa kusudi gani? Mungu anakusudi na wewe. Hajakuumba duniani kwa bahati mbaya, alikuleta duniani kwa makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika Luka Luka ile sura ya kwanza mstari ule wa 11 hadi ule wa 20. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 11 hadi ule wa 20 unasema kwamba akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Mstari wa 12, Zakaria alipomuona alifadhaika na hofu ikamwingia. Mstari wa 13, na yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Mstari wa 14, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watarejeza kwa Bwana Mungu wao, atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za mwenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa maneno ya Mungu haya mazuri kabisa yanatufundisha kwamba kumbe tunaona kabisa Zakaria alikuwa hana mtoto na Elizabeth walikuwa ni wazee, hawawezi hata, yani hawajiwezi kwa lolote. Na ndio maana hata malaika alipomtokea akamwambia kwamba nimeagizwa na Mungu nikwambie kwamba Elizabeth atapata mimba, atakuzalia mtoto mwanamume. Haleluya! Na huyo mtoto mwanaume jina lake anaitwa Yohana, na ametoa mpaka kazi zake kwa ajili ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye tayari alikuta Mungu kashamuweka, alishajua kabisa kwamba tayari katika uzao wa Elizabeti ninaenda kumweka mtoto mwanamume ataitwa Yohana, na jina lake tayari ameshampa, anaitwa Yohana. Na katika kazi zake akaziweka, akasema kwamba ameziweka, akasema kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hiyo ni kazi ya Yohana aliyowekwa duniani, awe mkuu mbele za Bwana. Haleluya! Na hapo hapo akaweka kwamba na wengine katika Waisraeli atawarejesha kwa Mungu wao. Haleluya! Hiyo ni kazi ya Yohana ambayo tayari Mungu alishampa hata kabla hajaumbwa. Kazi zote tayari ameshafanyaje? Ameshaziweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukiangalia hata ukimwangalia Esther, Esther naye pia aliwekwa kwa ajili ya kwenda kuwakomboa. Haleluya. Esther Malikia aliwakomboa. Haleluya. Ukiangalia hata Sara mama wa mataifa alikuwa na kitu ndani yake. Hicho kitu kilichelewa kwa sababu kilikuwa ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichowekwa hapa duniani kina makusudi yake. Kila aliyeumbwa hapa duniani ana makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kila binadamu aliyoko hapa ana makusudio yake. Jitahidi kuliishi kusudi la Mungu. Shetani ni mjanja sana. Shetani anatafuta kuliondoa kusudi aliloliweka Mungu ndani yako. Haleluya, haleluya. Ninaomba nijitolee mfano mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimeumwa ghafla tu, nikaumwa nikawa sijiwezi kwa aina yoyote. Katika ulimwengu wa mwili nilikuta nimeondoka kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani alichokuwa anakitafuta kwangu tayari alishaona Agnes ameanza kuwa mtumishi wa Mungu. Agnes ana mipango mingi katika maisha yake ambayo ninaona kabisa inatakiwa anikimbie mikononi mwangu. Nafanyaje? Ni lazima nimuondoe ili kusudi la Mungu lisitimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, alinishindia na bado Mungu ana kusudi na mimi, na kabla sijaondoka hapa duniani lazima kusudi la Mungu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine hata katika uzao wako, katika uzao wa tumbo lako, unaweza ukashangaa umezaa mtoto, lakini huyo mtoto akawa anasongwa na majaribu ya kila aina, kila aina, yani magonjwa ni yeye, akienda shuleni hawezi kusoma, kila anachokifanya kwake ni matatizo, yani kuzaliwa kwake kumekuwa shida, yani kuishi kwake ni uchungu kwa wazazi, hajapata kuona. Haleluya! Lakini kama ukielewa kwamba huyo mtoto kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, kwa hiyo ukikuta mama hana Mungu, hawezi kuomba, hajui chochote kuhusu Mungu, ndo yale unaanza kukuta mtu anampeleka mtoto kwa mganga, anampeleka wapi, lakini anasahau kwamba yuko Mungu anayeweza kumponya hayo magonjwa, anayeweza kufuta hayo machungu alionayo, na Mungu akaweza kumfikisha katika kusudi aliyoliweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 10, neno la Bwana linasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tuenende na matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Mungu anasema kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Kila kilichoumbwa ni kazi ya Mungu. Kila unachokifanya hapa duniani ni kazi ya Mungu. Ndugu yangu, amka, muombe Mungu akufikishe katika kusudi alilolipanga. Unaweza ukashangaa mtu anang'ang'ania kuoa, kumbe si kusudi la Mungu aoe sasa hivi, sio kusudi la Mungu aolewe sasa hivi, sio kusudi la Mungu apate hiyo kazi sasa hivi, lakini Mungu anasubiria apate, anatakiwa usubiri, uvumilie mpaka atakaposema kwamba kusudi lako sasa limefika, ni lazima ufanyie. Unaona Zakaria yeye alikuwa ni mzee, yani enzi za ujana wake wote aliishi pasipokuwa na mtoto. Aliishi, lakini kwa sababu aliishi katika kazi ya Mungu, aliishi katika maisha yanayompendeza Mungu, na ndiyo maana kwa sababu Mungu tayari alikuta alishaweka kwamba katika uzao wa Zakaria ni lazima atakuja kuzaliwa Yohana. Kwa hiyo alisubiri akavumilia na aliishi katika maisha yanayompendeza Mungu, na ndiyo maana hata kama ameshazeeka tayari, lakini Mungu alimpa mtoto, lakini Mungu alimpa kusudio lake ambalo aliliweka ndani ya Zakaria kwamba atapata mtoto mwanamume na huyo mwanaume ataitwa Yohana, na huyo Yohana ndio atakayenitangulia mbele mimi. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, acha kuhangaika, Mungu anakusudi na wewe. Mpaka hapo ulipo bado una uzima na afya, Mungu anakusudi na wewe. Acha kulia, acha kumlilia Mungu. Kwa nini Mungu mimi umenikalisha mpaka sasa hivi sijaolewa? Kwa nini mimi mpaka sasa hivi sijapata kazi nzuri? Kwa nini mimi mpaka sasa hivi watoto wangu wanaumwa kila siku? Unaumwa kwa sababu shetani ana mpango wa kuvurugika, yani kuharibu lile kusudi la Mungu. Simama katika maombi, mwambie Mungu akufikishe katika kusudi lake. Wakati wa kusudi ukifika, hakuna mtu yote anayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa neno la uzima la leo. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Endelea kumwambia Mungu azidi kukufikisha katika kusudi alilokusudia yeye peke yake. Yesu apewe sifa. Amen. Ni wakati wa kumkaribisha kiongozi azidi kuendelea na ratiba za siku ya leo. Karibu.
Tuombe pale. Ukishamaliza kuomba unakata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kila mmoja atasimama, ataenda kuomba Mungu amfikishe kwenye kusudi ambalo yeye Mungu amekusudia ni wapi afike. Haleluya. Jinsi tulivyoona, jinsi mtumishi alivyokuwa akitufundisha. Kwa hiyo yatupasa kusimama katika kumwomba Mungu lile kusudi ambalo Mungu ameliachilia hapa duniani kwako wewe, basi likatimie. Ondoa kila kizuizi chochote kile ambacho adui amekiweka kwa ajili ya kuzuia lile kusudi ambalo Mungu amekusudia wewe ufike. Haleluya. Maana yake kuna vipingamizi vingi sana ambapo adui anaweka ili usipate kufika kwenye nini? Kwenye kusudi la Mungu. Huwezi jua wewe Mungu amekuweka hapa kwa kusudi gani. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, yamkini wewe ni waziri, yamkini wewe ni rais. Haleluya, haleluya. Lakini shetani yeye hataki kuona kusudi la Mungu kwa mtu lifike litimia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia, na wewe ingia katika kumwomba Mungu, Mungu akatimize kusudi alilokusudia juu yako. Ondoa kila viambaza, ondoa chochote kile ambacho kimesimama ambacho kinazuia kusudi la Mungu kwako wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaomba. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, tunasogea machoni pako Bwana, tukisema asante Bwana kwa upendo wako. Asante Bwana kwa maana wewe ni Mungu mwema, unaweza yote. Tunakuita Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu la hai. Tunakuita e Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka Bwana. Tunasogea machoni pako Bwana tukiomba toba, tukiomba tusamee e Bwana kwa yote tulionenda kinyume na mapenzi yako Bwana, maana ni mengi tulionenda sio stahili machoni pako Yesu Kristo, maana ni mengi tumeyatenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Neno lako Bwana linasema ya kwamba ni heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake na kustiriwa makosa yake. Nasi tunakuja kwako Baba tukiomba toba, tunaomba msamaha machoni pako Jehova hile, tunaomba toba kwenye kiti chako cha enzi Jehova. Tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita mahali hapa tulipo Bwana, maana pasipo wewe Bwana hatuwezi. Tunahitaji msaada kwa Roho Mtakatifu. Tunakuita wewe Bwana ukasimame pamoja nasi Bwana, maana kuomba kwetu sisi hatuwezi, lakini wewe Roho Mtakatifu unatusaidia kuomba pasipo kujulikana, pasipo kutamkika. Karibu Roho Mtakatifu, tusaidie jinsi ya kunena, tusaidie jinsi ya kuomba. Ye Bwana, tunaachilia damu yako Yesu, tunaachilia ile damu yako yenye nguvu Bwana, ikaondoe kila roho, ikaondoe kila vipingamizi ambavyo adui ameweka kuzuia ile kusudi ambayo Mungu umekusudia juu ya maisha yetu Bwana. Tunapeleka damu yako Yesu, tunapeleka damu yako thamani Bwana, ikateketeze Jehova kila kusudi ya adui juu ya maisha yetu Bwana. Tunaliangamiza na kuliteketeza kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo. Tunaachilia moto kwa Bwana, ule moto kwa nguzao Bwana, ule moto kwa Bwana uteketezeo Bwana, ukashuke Jehova, ukateketeze kila kusudi la adui lililosimama juu yetu, kila kusudi la adui lililosimama kwenye maisha yetu Bwana, tunaliteketeza kwa damu yako Yesu, tunaliteketeza kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Simama Roho Mtakatifu, ukatutetee na kutupigania, ukatutetee na kutupigania Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita e Bwana mabwana, maana yako makusudi ambayo Mungu umeachilia juu yetu Bwana, umeachilia kwenye maisha yetu Bwana, nasi tunahitaji Bwana kusudi leka juu yetu Bwana, likatimie Bwana, likatimie Mungu wa Eliya, likatimie Mungu wa Isaka. Tunakuita e Yesu, tunakuita e Bwana mabwana, tunakuita Mwokozi wetu Bwana, tufikishe Jehova, tufikishe mfalme amani, tufikishe Bwana mabwana kwenye ile kusudi ambayo Mungu umekusudia.
Umekusudia juu ya maisha yetu Bwana, lakini adui hataki kutuona Bwana tukifika kwenye ile kusudi ambalo Mungu umeachilia juu yetu Bwana. Tunakuita Yesu, tunakuita Bwana, tunakuita Mwokozi, tunakuita Bwana na Bwana. Onekana Jehova, onekana Mungu Eliya, onekana Mungu Isaka, ondoa Jehova kila kusudi likavunjike lile la adui kwenye maisha yetu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, kwa mamlaka damu yako thamani, tunakuita e Bwana. Simama Bwana Yesu, simama e Bwana, tupeleke kwenye ile kusudi ambalo Mungu umekusudia juu yetu Bwana. Tunakuita Yesu, tunakuita e Bwana, maana peke yetu hatuwezi Jehova. Tunahitaji msaada kwa Bwana, tunahitaji msaada kwa Yesu, tunahitaji msaada kwa Bwana. Tushike kwa mkono kwa Bwana, tupeleke Bwana kwenye ile kusudi ambalo Mungu umeachilia kwenye maisha yetu. Tunakuita Yesu, tunakuita Bwana, maana wewe ni Mungu unaweza, maana wewe ni Mungu unayetenda. Tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Bwana. Tuko katika dunia hii Bwana, tuko katika dunia hii Bwana, ni mengi ambayo Mungu umekusudia kwenye maisha yetu Bwana. Tunahitaji msaada kwa Bwana, tunahitaji msaada kwa Bwana. Tuvushe Jehova, tuvushe Mungu Eliya, tuvushe Mungu Isaka, tuvushe Bwana, tuvushe mfalme amani kwenye dunia hii Bwana, tukaone lile kusudi ambalo Mungu umeachilia kwenye maisha yetu, umeachilia juu ya maisha yetu Bwana. Tazama yule mama Jehova, gusa kusudi lake Bwana. Tazama yule kijana Jehova, gusa kusudi lake Jehova. Tunakuita Yesu, tunakuita Bwana. Hata yule mwanamke Bwana, gusa kusudi lake Bwana. Anakulilia Jehova, anakulilia Mungu Eliya, anakulilia Bwana. Mguse Jehova, mguse Mungu Eliya, mguse yule mama Jehova. Tazama analia Jehova, hajui wapi pa kuelekea, hajui ni wapi pa kutokea Bwana. Anahitaji kusudi lake Bwana likatimie Jehova kwenye maisha yake Bwana. Wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji kazi Jehova, wengine wanahitaji biashara e Bwana. Simama Jehova, simama e Bwana, simama Mungu Eliya, simama e Bwana. Nyoosha mkono kwa Bwana, nyoosha mkono kwa Bwana, tukalione Bwana ile kusudi ambalo Mungu umeachilia Bwana kwenye maisha yetu Bwana. Tunakuita Yesu, tunakuita Bwana. Nyoosha mkono kwa Bwana, nyoosha mkono kwa Bwana, nyoosha mkono kwa Bwana. Tunahitaji msaada kwa Yesu, tunahitaji msaada kwa Yesu, tunahitaji msaada kwa Yesu, tunahitaji msaada kwa Bwana. Unahitaji Bwana ukaonekane wewe Bwana, ukaonekane wewe Bwana kwenye kusudi ambalo Mungu umeachilia kwenye maisha yetu Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mungu Eliya? Ni nani kama wewe Bwana na Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mwokozi wetu Bwana? Tunakuita Yesu, tunakuita Baba, tunakuita Mwokozi, tunakuita kwa amani Bwana. Tushike Bwana, tushike Bwana, tushike Jehova, tushike Mungu Eliya kwa mkono wako Bwana, kwa mkono wako Bwana, tukakuone wewe Jehova, tukakuone Mungu Eliya, tukakuone Bwana na Bwana kwenye maisha yetu Bwana, kwenye maisha yetu Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana kwa upendo wako Bwana, asante Bwana kwa maana Mungu unasikia, kwa maana Mungu unatenda, kwa maana Mungu unafanya Bwana. Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe Mungu Eliya? Ni nani kama wewe mtetezi wetu? Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, kwa maana Mungu ulitupenda Bwana, kwa maana Mungu ulitupenda Bwana, nasi tunasema asante, asante Bwana Yesu, asante Mungu Eliya, asante Bwana mabwana. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu, kwa maana Mungu umesikia kuomba kwetu, kwa maana Mungu umetenda, kwa maana Mungu umefanya. Hata haya ambayo Mungu tumeleta mikononi mwako Bwana, tunaamini kwamba Mungu umefanya, tunaamini kwamba Mungu umetenda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana mabwana, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana uketie mahali pa juu palipoinuka. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Haleluya, haleluya.